Basi ndugu yangu, lazima nikuambie ukweli. Mimi mechi ya juzi ambayo tumefungwa na Raja Casablanca, na hapa juu ya mamangu mzazi, nimekaa kwenye gari nimelia.
Na hauna hofu kwamba kama watu waliopita huku nyuma walifilisika, labda hii inaweza kutokea wewe pia?
Nawekeza kuwaletea furaha wana Simba.
Simba kwako ni furaha, faida, au saa zingine naweza nikasema ni hasara tu?
Unajua Simba ni klabu ambayo
Kumekuwa kuna taarifa kwamba wakati mwingine kwenye usajili Mo ametoa kiasi fulani, lakini mchezaji anayekwenda kusajiliwa si kwenye kiwango hicho. Na wakati mwingine nimewahi kusikia ukitoa fedha, labda nimesikia wakati fulani, labda utanirekebisha kwamba Mo Dewji kawapa Simba bilioni 1.5 additional kwa ajili ya usajili. Haijawahi kutokea scenario yoyote ya mchezaji kusajiliwa labda kwa milioni 100 ukaambiwa 200, au kusajiliwa kwa labda milioni 10, milioni 20 umeambiwa kumbe ni milioni 5.
Kwanza uko sahihi ndugu yangu Salehe kwamba mwaka jana niliwapa Simba bilioni 1.5 kwenye usajili, lakini lazima kwanza tuelewe na wana Simba na wana michezo waelewe, kila mtu ana fani yake. Mimi ni mfanyabiashara, mimi mtu ambaye nimebobea kwenye finance, kwenye fedha. Mimi ni mtu ambaye najua kuwekeza kwenye biashara tofauti tofauti na kuzalisha pesa, ndio kazi yangu. Mimi sio scout. Mimi naweza kuona dakika 90 kwa namna moja au nyingine, naweza kuanalyze na kusema au kufanya uchambuzi kwamba bana, hapa kuna makosa au mchezaji haperform na kadhalika. Lakini tuna wataalam ndani ya Simba ambao wao wakihitaji pesa, mimi huwa nawapaga hizo pesa, lakini makosa yametokea. Na jambo ambalo wewe umeuliza kwamba mchezaji wa milioni 100 ambaye inaweza kutokea amepewa milioni nini, mtu milioni 100 amepewa milioni 50 na milioni 50 imepotea. Kwa kweli mimi sina evidence mwenyewe. Nasikia mambo kama hayo yapo, lakini mimi sina evidence. Na kama mimi sina evidence, kwenye Kiingereza unasema kwamba he is innocent until proven guilty. Mpaka niweze kujua mia kwa mia kwamba bana, hapa kuna tatizo, mtu kapiga pesa, basi yule mtu hatuwezi kufanya naye kazi tena.
Na tukirudi labda mimi nianze niseme general, umewekeza Simba, kumekuwa kuna mabadiliko makubwa. Tunaona wote, unaona Simba kimataifa sasa ndio inatengeneza barabara kwa sio klabu za Tanzania tu, Afrika Mashariki. Simba kwako ni furaha, faida, au saa zingine naweza nikasema ni hasara tu?
Unajua Simba ni klabu ambayo nimependa tangu nilikuwa mdogo. Yaani tulikuwa tuna TV, tulikuwa nafuatilia mpira kwenye redio.
Nyumbani kwenu.
Nilikuwa Singida, baadaye nimeenda Arusha School, na Simba ikija pale Sheikh Amri Abeid nilikuwa naenda kuwaona. Kina Mwameja, kulikuwa na Rafael Paul, kina Twaha Hamidu, Noriega, kuna Malota Soma, baadaye kina Garincha wamekuja na kadhalika.
Noriega. Bojaga.
Kwa hiyo tumefuatilia Simba na tumekuwa na upendo na hii club ya Simba. Mimi Simba unaweza kusema kwamba naimiliki Simba au ni mwekezaji kwenye Simba, lakini la kwanza ni mimi ni mshabiki wa Simba. Naipenda Simba na naweza kujilinganisha na washabiki wenzangu navyopenda Simba. Isipofanya vizuri kwenye mechi muhimu, basi ndugu yangu, lazima nikuambie ukweli, mimi Mechi ya juzi ambayo tumefungwa na Raja Casablanca, na hapa juu ya mamangu mzazi, nimekaa kwenye gari nimelia. Nataka tu niweke taswira kwamba wanasimba wajue navyoipenda Simba, na nimewekeza kwenye Simba sio kwa ajili ya pesa. Leo huu ni mwaka wa 6, tumekubaliana bilioni 20, lakini nikifanya mahesabu mpaka sasa hivi kwenye miaka 6 imefika labda bilioni 50 ambayo nimewekeza. Leo hii bilioni 50, kama ningependa raha au ningependa kitu kingine zaidi ya Simba, ningeweza kununua ndege ambayo ingeweza kunirusha kwenda New York, kwenda London, kuja Dar es Salaam na kadhalika. Lakini nimeipenda Simba. Nimepata opportunities nyingi kuwekeza kwenye club za nje, club za Ureno, club kwenye United Kingdom. Lakini mimi najiuliza swali, ndio maana mimi sio mshabiki. Sawa, watu wanaweza kuniambia kwamba mimi labda ni mshabiki wa Arsenal, lakini Arsenal ikifungwa mimi inanihusu nini? Simba ikifungwa ndio inanihusu. Kwa nini? Kwanza ni klabu yangu, la pili klabu ambayo naipenda, la tatu klabu ya Tanzania, na mahusiano direct, mahusiano na washabiki wa Simba pia wana mahusiano ya moja kwa moja na Simba. Kwa hivyo mimi Simba kwangu ikifanya vizuri na raha. Ukiniambia kwamba Simba ni biashara, hapana. Simba ni hasara kwangu, ndio. Simba kifedha inanipa hasara. Na ndugu yangu, hili jambo lazima tujue, wana Simba na wana Yanga, kuna wafadhili wengi sana ambao wamekuja na wamepita. Tujiulize swali hii moja, sitaki kuwataja. Wengi wao wameingia kwenye matatizo ya fedha, wengi wao wengine wamefilisika kutokana na kuwekeza au kufadhili timu za Simba na Yanga. Kwa hivyo mtu akisema kwamba Mohamed, je, unapata faida ndani ya Simba? Nitajibu sipati faida, sio tu sipati faida, lakini napata hasara. Lakini mara nyingi najiuliza kwamba leo natumia hizi pesa, mabilioni ya pesa, kwani maisha ni mafupi, nitakuja kufa siku moja, nitakuja kuulizwa kwamba je, Mohamed, wewe hauoni ungeweza kutumia hizi pesa kwenye maendeleo ya kijamii, kusaidia hospitali, kusaidia maji? Lakini najua kitu kimoja najibu kwamba nawekeza kuwaletea furaha wanasimba, na kuwaletea furaha maana yake kwa namna moja au nyingine wananiombea, na Mwenyezi Mungu anafurahi ukimfurahisha mtu mwingine au ukifurahisha watu.
Na hauna hofu kwamba kama watu waliopita huku nyuma walifilisika, labda hii inaweza kutokea wewe pia?
Ni swali nzuri, lakini bahati nzuri, unajua mimi biashara yangu Mungu amenijalia sana kwamba mimi naajiri watu 38,000, nafanya biashara kwenye takriban nchi 12. Kwa hivyo biashara yangu ina uwezo wa kustahimili na kuvumilia uwekezaji wangu ndani ya Simba Sports Club.